Na neno la Mungu ili Mungu akutazame. Sio tu ile Mungu unikumbuke, unikumbuke Mungu wangu. Mungu anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiapo neno la Mungu. Yaani hapuuzi neno la Mungu. Ukifika muda wa neno la Mungu anakaa, anatulia. Sasa jaribu ukae utulie, alafu uone kitu kitaingia hapo hapo. Amen. Na wale wanaorukaruka ibada, mara wepo jana, mara siwepo, kuna vitu vinakupita vingi mpaka nakuonea huruma. Sasa sina uwezo wa kukufunga na kamba ubaki hapa. Ningekuwa naweza ningekufunga. Mimi mwenyewe Mungu hajanifunga na kamba. Nimehiari mwenyewe. Nimependa mwenyewe. Lakini ukimtii kuna faida. Ukijitetea sana kuna mambo yanakupita. Kesho ni siku ya Pentekoste. Yesu akasema wapatie message hii. Yesu anauliza, wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza huyu jioni hii, wataka nikufanyie nini? Unakuta Yesu ameuliza jibu mapema, hata mtu hapati nafasi ya kutafakari nini afanyie. Bila kujali wewe ni mchungaji, wewe ni muumini wa kawaida, Yesu anauliza jioni ya leo, wataka nikufanyie nini? Ungependa Yesu akufanyie nini kuanzia dakika hizi? Kata basi. Fungua kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 18 35 hadi 43. Naomba tuende haraka haraka.
Ikawa alipokaribia Yeriko,
Sauti kohoa, weka pembeni.
Ikawa alipokaribia Yeriko,
Sio maiki iliyokupoteza. Kohoa. Weka sauti vizuri. Alafu chukua maiki. Pandisha.
Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akapita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru
Mwingine apokea hapo.
Na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Haya, mwingine, sauti nyingine tuisikie hapo hapo.
Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini?
Kuna nini?
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Yesu wa Nazareti anapita.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyie nini? Hapo tosha. Sauti nyingine tuisikie.
Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Akauliza, kuna nini? Kuna nini leo? Aha, maliza.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Hora makataba Bwana.
Wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, Upewe kuona, imani yako imekuponya.
Asante sana. Mwingine sauti tuisikie.
Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, ee mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona.
Tosha. Sauti nyingine tuisikie. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Alipoasikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, ee mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Akasema, Bwana, nipate kuona. Shortcut. Wakati huu Yesu alipokuwa duniani akiwa amevaa mwili wa nyama. Yesu alivaa mwili wa nyama alipokuja hapa duniani. Sasa akataka apite maeneo fulani, na kila mahali alipokuwa anapita makutano yalikuwa yanamfuata. Hiyo Yesu ana mvuto wa ajabu. Walikuwa wanamfuata tu, wanaacha shughuli zao wanamfuata, wanaacha shughuli zao wanamfuata, wanaacha biashara zao wanamfuata, wanaacha mashamba yao wanamfuata. Huyu Yesu anafuatwa na wengi. Kileta kuleta huyu mwanaume anafuatwa na wengi. Watu wanaacha kazi zao wamsikilize. Wakawa wanakwenda, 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 wanakwenda. Katika njia ile Yesu anapita, Biblia inasema palikuwa mtu mmoja omba omba, tena kipofu, Bartimayo. Maisha yake yote yalikuwa ya kuomba omba, yalikuwa ya shida. Ndoto zake zilikuwa zimekufa, hawezi kufanya lolote chini ya jua. Asipopewa hela hakuna kula, asiposaidiwa unga hawezi kula, asiposaidiwa mahitaji yake basi atabaki hivyo hivyo, mkiwa mpweke. Na watu wengi walichoka naye Bartimayo. Alikuwa binadamu wenzetu, lakini alikuwa kipofu, lakini alikuwa omba omba. Kristo anapita njia ile, palikuwa kelele nyingi za watu, wanapiga kelele, wanaongea, wanapiga kelele. Huyu jamaa alikuwa amekaa kando ya njia. Haleluya! Bartimayo amekaa kando ya njia ili aombe sadaka. Alikuwa maskini wa kutupwa. Yesu akapita maeneo yale, akasikia kelele, watu wanaongea, akasema, jamani, leo mbona kama kuna utofauti? Mbona leo kuna makelele kelele na watu naona kama wanapiga piga? Leo kuna sikukuu gani? Leo kuna sherehe gani? Maana wengine ni vipofu hatuoni. Nyie mnaona, mniambie leo kuna nini jamani? Leo Yesu anapita, ni Yesu ameingia Nyerere, ni Yesu anatembea mbele, ni Yesu anapita Mlowo, ni Yesu anasema na watu, ni Yesu yuko hapa. Wenye macho wakasema yuko Yesu hapa, wakasema ni Yesu anapita. Sema haleluya.
Yule kipofu aliposikia ni Yesu, aliposikia ni Yesu, yule mwenyewe hana hata macho. Kuna watu wengine hapa hawana macho, wanayo tu ya kuangalia ugali uko wapi, macho ya kumtazama Yesu hawana, kujua hapa kuna kitu kinaendelea hawana. Wana macho tu ya kuangalia miiba iko sehemu gani na shimo liko wapi, lakini hawana macho ya kuona hata Yesu anapita. Oh, kama katabamba hata hapa hapo nawaambia ni Yesu anapita, ni Yesu anapita. Yesu akawa anapita anapita tu, anasubiri mtu aite ndipo mtendee kutabasamu. Yesu anasubiri mtu aite alafu amtendee jambo. Yesu anasubiri mtu mmoja kama Bartimayo apige kelele kama Bartimayo, aite kama Bartimayo, amwite Yesu kwa kumaanisha, alafu Bwana amtendee. Huyu abakata wasambo, haijalishi wewe ni mlokole wa muda mrefu, lakini Yesu anataka kusikia sauti yako ya uchungu. Ikimwita akusaidie, ikimwitaji akusaidie, ikimwitaji akusaidie, ikimwitaji akusaidie, na kama umwiti utabaki kama ulivyo. Waliposema ni Yesu anapita, Bartimayo akapaza sauti, akapaza sauti, kwa sababu anayepita hapo ni mtu mkubwa, amesaidia wengi. Bartimayo akasema, na mimi leo siku yangu, nimemsikia akisaidia wengi, leo ni zamu yangu. Rokota masandaraboka, leo ni zamu yangu. Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi, katambo, mwana wa Daudi. Watu wakasema, nyamaza kipofu wewe. Kama yule akasema, msingeniambia Yesu anapita, mmekosea kuniambia Yesu anapita. Mngetaka nikae kimya, msingesema habari ya Yesu. Mmekosea, mmesema habari ya Mwokozi. Mumeniambia wenyewe anapita. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi ni rehemu. Ninakuita ni mimi kipofu Bartimayo, huyu ni rehemu. Akasema nyamaza. Hakunyamaza, hakunyamaza. Shida aliijua mwenyewe shida yake. Wanaomnyamazisha hawana shida, wanapiga maisha, ndoto zao wanakwenda nazo vizuri, ya kwake imezimika. Yuko mfufua ndoto zilizokufa, yuko ambaye anafufua ndoto yako iliyozimika. Tabasamu. Bwana Yesu anasikia ile sauti inamuita. Yesu anasikia sauti ya mtu anayeita kwa bidii. Mchungaji anayeita kwa kumaanisha, Yesu anamsikia. Shemasi anayeita kwa kumaanisha, Yesu anasikia sauti yake. Mzee wa kanisa anayeita kwa kumaanisha. Muumini wa kawaida hata asiye na cheo kanisani anaita kwa kumaanisha. Haijalishi hana hela ama ana hela, amaanishe kuita, amaanishe kuita. Yesu ni rafiki wa matajiri, rafiki wa maskini. Zakayo alimwita kwa kumtafuta tena kwa kumfuata. Yesu akamtazama. Bartimayo akaita kwa sauti, huku Yesu akiwa amepita yuko mbali. Kilichomgeuza Yesu ni sauti ya Bartimayo. Hawa hawakumsaidia, wakasema nyamaza kwanza, wewe usisumbue watumishi, wewe tunakufahamu ni wa hivyo hivyo. Unafikiri na wewe utakuja kubadilika? Unafikiri na wewe utakuja ushike hela?
Unafikiri na wewe utakuja ujenge? Nyamaza, wewe ni wa hivyo hivyo. Akasema kwa kuwa Yesu anapita hapa House of Prayer, kwa sababu Yesu anapita hapa, lazima nimwite anitendee, lazima nimwite anitendee, lazima nimwite anitendee. Hii ni zamu yangu. Wewe unajitambua, nasema hii ni zamu yako. Masheke. Tatizo lako unalijua mwenyewe. Yesu anataka kushughulika na kila tatizo. Hakumuuliza Bartimayo, una shida yako ni macho? Anasema unataka nikufanyie nini? Yaani yuko tayari kufanya lolote. Ndio maana ya neno hilo, unataka nikufanyie nini? Maana yake mimi Yesu naweza yote. Unataka nianze na kitu gani? Kurama katabambo. Bwana Yesu akageuzwa na sauti ya muombaji. Ha! Sauti ya muombaji. Sauti ya muombaji. Anza kuwa muombaji. Sauti yako imlete Yesu. Sauti yako imgeuze Yesu akutazame na wewe. Anapotazama wengine, ageuke akukumbuke wewe. Useme leo ni zamu yangu kusaidiwa, lazima na mimi nitendewe, lazima na mimi nitendewe mtandao. Bartimayo alitaka yeye, sio tukuvute kwa kamba kila jambo, tukuvute kwa kamba. Kwani wewe shida yako hujui? Kwa tatizo lako wewe hujui? Ni muda wa kumsihi Bwana juu ya shida yako, juu ya tatizo lako linalokunyima raha. Yesu akageuka akasema, mwambieni ainuke amwite. Yeye ameita na Yesu anamwita. Yeye akaita na Yesu akaita. Akaita na Yesu akamwita. Akaita na Yesu akamwita. Akaita na Yesu akamwita. Sasa wewe unataka Yesu akuite tu, wewe hauiti. Acha wokovu wa mazoea. Paza sauti ukimaanisha juu ya shida yako. Aliposogea Bwana Yesu akamwona ni kipofu. Hakusema tu upate kuona. Subutu. Msogezee shida yako. Uone kama hajatenda muujiza. Mtu ana shida alafu ambaye huna shida ndio unambembeleza, sogea, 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 sogea. Maanisha katika ulimwengu wa roho, sogea, anza kusogea taratibu. Unasogea kwenye madhabahu ya Mungu ukiwa kwenye kiti hapo hapo, unaisogelea madhabahu katika ulimwengu wa roho. Unaposikia message inagusa moyo wako, anza kusikiliza tena, isogelee tena katika ulimwengu wa roho. Unajikuta umefika madhabahuni, unajikuta tena sio madhabahuni tu, umesogelea karibu na kiti cha enzi, kwa kumaanisha karibu na upako sio wa kawaida. Halafu Yesu analeta majawabu. Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Ili swali unaulizwa hata wewe leo. Alimwona ni kipofu, lakini kwa nini aulize wataka nikufanyie nini? Ili swali linamhusu kila mtu, sio Bartimayo tu. Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Na wewe unayenisikiliza mtandaoni, ungependa Yesu akufanyie nini? Na wewe unayenifuatilia kwenye mahubiri yangu, Yesu hana upendeleo. Wataka Yesu afanye nini kuanzia siku ya leo? Nani anakondesha moyo wako? Jambo gani linakusibu? Jambo gani linakunyima usingizi? Hupendi kuona linaendelea. Wataka nikufanyie nini? Mimi Sipo hapa kucheza comedy, sichezi futuri. Nimepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kusaidia watu. Yesu wangu amenituma nikuulize, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu hakuwa na mjadala mrefu, akasema nataka nipate kuona, nataka nipate kuona. Yesu akasema anza kuona. Kura makatabambo. Yesu akasema anza kuona. Wakatabambo. Anza kuona. Kura makatabambo. Yale ambayo yalikuwa hayaonekani yanawezekana. Yule mtu alikuwa hawezi kuona akapata kuona, akapata kuona, akapata kuona. Wataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Kama kuna kitu nataka hivyo basi kaa, lakini kama kuna mtu angependa Bwana amtendee. Anza kunong'ona, anza kusogeza wazo lako kwa Yesu Kristo. Mimi ndio mjumbe wake, mimi ndio nimetumwa na yeye, mimi nimetumwa kwako, mimi Yesu kanituma kwako, mimi Yesu kanituma kwako. Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Mwenzetu akasema nataka macho yaone. Bwana akasema upate kuona. Kama ndoto, kafumbuka macho akaanza kuona. Umati ukashangaa, na waliokuwa wanasema nyamaza waliona maajabu, waliona maajabu, wakaona Bartholomayo anafumbuka macho. Bartholomayo akamtazama Yesu, Bartholomayo akamfurahia Yesu, Bartholomayo akapokea muujiza. Lakini ule muujiza haukuwa hivi hivi, haukuja hivi hivi. Alikuwa mhitaji, alipiga kelele, akapaza sauti. Usikae kanisani kimya kimya, yuko wa kumpazia sauti, anasikia sauti mpaka leo, mpaka kesho. Watu wamekuwa wavivu kumwita, wamekuwa wavivu kumwita. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kanuni ya Yesu iko hivi. Anaweza akakupita hapo hapo na tatizo lako usipomwita, usipomaanisha, anakupita tu. Sio kwamba Yesu hakumuona kama yuko mtu. Na Yesu aliwaponya wenye haja ya kuponywa, wenye haja ya kuponywa. Yesu alishughulika. Wagonjwa wengine aliwapita wengi mitaani, lakini wenye haja ya kuponywa akawaponya. Kwa mfano, kuna wale wenye ukoma 10 wakamwendea, wenye ukoma 10 wakamwendea Bwana Yesu. Wao ni wakoma, na mkoma kibiblia ni mtu najisi, hastahili kula na watu wasio na ukoma. Hata hapa kwetu Tanzania wenye ukoma wametengewa maeneo kama hamjui. Wengine huko Tukuyu waliita wapi kule? Makete kule. Na huku Sumbawanga sijui wapi kule. Sijui Sumbawanga sijui wapi kule. Sehemu nyingi zimetengwa za wakoma. Hawaishi pamoja na watu wengine kama hivi. Wanatia huruma, wametengwa. Wenye ukoma wanatembea wenye ukoma. Hata wale wenye ukoma wanne walikuwa wanatembea wanne tu. Ni watu waliotengwa. Ni watu kama najisi. Oh, kama sambo. Hawa wenye ukoma 10 wakasikia Yesu kwa mahali, wakaambizana twende, twende akatusaidie sisi tuliotengwa na jamii, Ni najisi. Sisi ambao ndoto zetu zimezimika za biashara, za uchumi, sisi watu wa kusaidiwa tu. Kitukumbuka serikali asante, wakitukumbuka watu wenye uwezo asante, wasipotukumbuka sisi ni wa hivi hivi. Wakasema tumesikia huyu Yesu hanyanyapani watu. Ora makataba. Wakaanza safari, wenye ukoma 10 wanakwenda. Unajua wenye ukoma wanatokaga sehemu mbalimbali. Mwingine anaweza kutoka Makete, mwingine anaweza kutoka Tukuyu, mwingine akatoka Shinyanga, akatoka hapo wanaenda kuhifadhiwa sehemu. Wanafahamianaga huko. Kama wale wenye ukoma 10 wale, mmoja alikuwa Msamaria, wengine Wayahudi. Wakawekwa sehemu moja. Wakawa wanakwenda. Twende, atusaidie. Wakafika. Wakamkuta Bwana Yesu. Wakasema, Bwana Yesu, sisi ndio wale wenye ukoma. Sisi wakati watu wakatugusagusa afa akatupiga na mawe kwamba mbona hamjasema. Kama kuna watu wa kutunyanyapaa waendelee kutunyanyapaa, lakini sisi ndio wale wenye ukoma. Kwa hiyo wale ambao wanatuogopa kutugusa wasituguse tu, ila sisi ndio watu wenye ukoma. Natia uchungu. Wakajieleza kwa mtu ambaye Isaya alimtabiri, alibeba huzuni zetu, mtu ajuaye sikitiko. Wakakutana na mtu ambaye amekuja kubeba huzuni yao, amekuja kubeba masikitiko yao. Wakakutana na mtu huyo. Usipeleke huzuni zako kwa mtu ambaye hana mpango na wewe, unapoteza muda. Usibebe shida zako ukapeleka kwa mtu ambaye hana habari na wewe, utapoteza muda. Walifika mahali sahihi, walifika mahali sahihi, na hapa niliposimama mimi ni mahali sahihi. Nasema bila shaka mimi ni mtu sahihi kwa ajili yako. Mimi ni mtu niliyepakwa mafuta kwa ajili yako. Nasema pia wasiwasi, mimi ni mtu sahihi niliyetumwa na Mungu kwa ajili yako nikusaidie. Wakasema, Bwana, tunakoma, tusaidie. Yesu akasema sawa. Bwana alifika mbali, alifanya operesheni ya chapchap kwa mikono isiyo ya kawaida, akiwahurumia hawa wamedharauliwa. Akasema sasa basi, akasema nyie msichelewe, ondokeni sasa hivi hapo, kawaambieni makuhani wenu tumepona ukoma. Kawaambieni hao wanaodharau tumepona ukoma. Mkawaambie wanaowapuuza tumepona ukoma. Mkawaambie wanaosema hamzai tunakwenda kuzaa. Mkawaambie ambao wamesema mtashika watoto tunaenda kushika watoto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akasema nendeni wanangu, kawaambieni makuhani, kawaambieni hao watumishi wenu kwamba sisi tumepona, kwamba hatuna ukoma tena. Yesu ametuondolea ukoma, Yesu ametuondolea ugonjwa, sisi ni wazima wa afya, hakuna atakayetunyanyapaa tena. Yuko mtu ametusaidia, anaitwa Yesu wa Nazareti. Sema haleluya, haleluya, Bwana. Wakati wakaanza safari, wanaambizana, hatutakaa tena kwenye kijiwe cha wakoma, hatukai tena kijiwe cha wakoma. Tumetumwa na Bwana Yesu tukawaambia waliokuwa wanatuzoea kwamba tumepona ukoma. Hilo ndilo tutakalowaambia. Bwana Yesu ametutuma tukawaambie kwamba tumepona ukoma. Yesu ametutuma tukawaambie. Wakaanza kuongelea maneno ambayo Yesu amewaambia. Acha umbea, ongelea maneno ambayo Yesu Ili utoke kwenye shida zako. Acha uchungu, ongelea mambo ya msingi, yaondoe tatizo kwenye maisha yako, yaondoe tatizo kwenye familia yako, yaondoe laana kwenye familia yako. Ondokana na mazoea wakasema tunakwenda kuambia tumepona ukoma, tunakwenda kuambia tumepona ukoma. Kabla hawajafika waliponea njiani, waliponea njiani. Kila mmoja anaangalia akajikuta amepona, na wa pili amepona, na watatu amepona, na wanne wenye ukoma amepona, na watano akawa amepona, na wasita akawa amepona, na wasaba akawa amepona, na wanane akawa amepona, na watisa akawa amepona, na wakumi akawa amepona. Huyo ni Yesu wa Nazareti. Unataka kufanyia nini? Simama pale ulipo. Taka Yesu akufanyie tena. Yesu akufanyie kabla 2024 haijaisha. Bwana atakutendea kitu kikubwa kabla mwaka 2024 hujamalizika. Mungu wa mbinguni akufanyie jambo jipya, akufanyie kitu kikubwa, akufanyie kitu kikubwa. Kama kuna mtu alikuwa anakukomesha moyo wako, yeye atakukomesha. Yule aliyekuwa anadharau maisha yako, yeye naye atakwenda kudharauliwa, wewe unakwenda kuinuliwa, asema Bwana majeshi. Yesu amekukumbuka siku ya leo, jioni ya leo, na kwenye Pasaka hii Bwana, kwenye Pentekoste hii, Yesu anakukumbuka, anataka kufanyia jambo. Yesu anataka kufanyia jambo. Unaweza kupaza sauti yako, anataka kufanyia jambo, anataka kufanyia jambo. Mwambie Bwana, nataka kutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee. Asema Yesu akutendee. Bwana watendee watu wako, Bwana watendee watu wako, Bwana watendee watu wako. Wewe Yesu unapita, wewe Yesu unapita maeneo haya. Tena Bwana, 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 tena Bwana. Patia Bwana sauti yako, patia Yesu sauti yako, patia Yesu sauti yako, patia Masia sauti yako. Bwana Yesu tena, tena Bwana Yesu tena, tena Bwana Yesu tena, tena kwa wanaume na wanawake hapa, tena kwa vijana na bibi hapa. Bwana watendee, Mesaya watendee, Maria watendee, Wagonjwa watendee, tendee kila moja, tendee kila moja, tendee kila moja, tendee kila moja, tendee kila moja. Inua upaze sauti, paza sauti kama Bartimayo, paza Yesu sauti kama Bartimayo. Bwana Yesu akutendee, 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 Bwana Yesu akutendee. Oya masheki. Oya mashaka. Upokee, upokee, upokee. Yaani yasiyoonekana yaonekane. Yasiyoonekana yaonekane kwa sababu. Yasiyoonekana yaonekane kwa sababu. Rika mama mama. Yamba seke nemoka. I will say that oh yabasando. Oh yakura. I will say like that. Upokee, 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 upokee. Upokee, upokee muujiza wako. Upokee, upokee ufungulivu. Utoke kwenye mateso. Utoke kwenye shida. Utoke kwenye kifungo. Utoke kwa jina la Yesu. Utoke kwa jina la Yesu. Utoke kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akutendee. Akutendee wewe na uzao wako. Akutendee wewe na watoto wako. Akutendee wewe na uzao wako. Yesu atendee watoto wako. Wamekusikia unapita mahali hapa. Bwana Yesu naomba watendee. Bwana Yesu naomba watendee. Bwana Yesu naomba watendee. Bwana Yesu naomba watendee. Bwana watendee watu wako. Watendee kila mmoja miujiza. Wewe ni Mungu wa miujiza. Wewe ni Mungu wa miujiza. Wewe ni Mungu wa maajabu. Wewe ni Mungu wa miujiza.
Tutendee Bwana wa mabwana, tendee kila mmoja wetu, tendee kila mmoja wetu, watendee Bwana wa majeshi na walioko mtandaoni, Bwana watendee, tendee muujiza, kila mmoja mtendee, kila mmoja mtendee. Mungu wangu na yote, tendee muujiza wanaume na wanawake, vijana na mabinti, Bwana watendee kila mmoja sawasawa na hitaji lake, kila mmoja sawasawa na hali ya moyo wake. Yesu mtendee, Yesu mtendee, watendee, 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 watendee. Na wale ambao ndoto zao zimekufa, Bwana afufua ndoto zao, Bwana afufua maono yao, Bwana afufua ndoto zao, wapate kutimiza ndoto zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watabasamu Bwana, patie Bwana sauti, mwite Mwana wa Daudi, mwite Yesu Nazareti, akutendee muujiza, akutendee muujiza kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwa familia yako, kwa watoto wako, nyumbani kwako, kazini kwako. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Bwana akakutendee maajabu. Yesu akutendee maajabu. Yesu akutendee maajabu. Yesu akutendee maajabu. Yesu akutendee maajabu. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kutoka kwa Bwana Yesu. Pokea fungulivu, pokea fungulivu, pokea uponyaji. Wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, funguka, takasika, funguka, takasika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana ikuachie, laana za ukoo zikuachie, laana za ndugu na jamaa zikuachie, laana za marafiki zikuachie, katika jina la Yesu. Bwana wa Yesu akutendee katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ora bakando, yambanta, yanaba, ora mase, ora bakanda, aibulushe, ora yanaba, aibulushe, ora mase,
Inafunguliwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, pokea baraka za Yesu, pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Mungu wangu akufanyie njia mahali ambapo huoni njia, upate kuona njia kwa jina la Yesu. Uone njia, mlango ufunguke katika jina la Yesu. Kila mlango uliokuwa umefungwa, mlango wa mafanikio yako ninaufungua kwa jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mlango uliokuwa umefungwa, mlango uliokuwa umezuia mafanikio yako, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji juu ya afya yako na juu ya watoto wako. Pokea uponyaji wa afya yako ya mwili, afya ya watoto wako, katika jina la Yesu. Funguka, funguka, maisha yako inayapona, maisha yako inayapona, uchumi wako inapona na kuimarika kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu. Pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea afya njema, pokea afya njema, pokea nguvu katika jina, katika damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Msalaba, Roho ya Yesu, aipuuze ya Iko I produce katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, damu ya msalaba. I produce Rakata, I produce Yandaoka, Funguka, funguka. Yesu akutendea, Yesu akutendea, Yesu akutendea juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya watoto wako. Raka sana, raka ya Bwana akutendee. Yesu anarudi akutendee, akutendee kwa watoto wako, kwa familia yako, kwenye maisha yako, maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kiroho. Yesu akukumbuke, na leo Yesu anakukumbuka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana ora masambo aimoya aimoya yanda aitwaye Mungu wangu na Bwana wangu, watendee watu, wafanyie Bwana, wanataka wafanye, wanataka watendee, wanataka Yesu watendee, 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 watendee. Ora mashe, I will, I love, Yamba, Rinda, Rinda, Yako. Yesu ni jibu, oh Yesu ni jibu, oh Yesu ni jibu, oh Yesu ni jibu, oh Yesu ni jibu. Wewe ni jawabu la kila mmoja wetu. Oh Yesu ni jibu la kila mmoja wetu. Oh Yesu ni jawabu la kila mmoja wetu. Ni jawabu la mwanaume.
Za giza, wameonewa na wachawi, watendee Yesu, watendee Mfalme, watendee Mesaya, watendee Kristo, watendee Bwana Yesu, watendee Bwana, watendee, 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 Roho Mtakatifu watendee, Roho wa Baraka watendee, Roho uzima watendee, Roho wa Yesu watendee, watendee kanisa lako, tendee kila mmoja, tendee kila mmoja Yesu, tendee, mpiganie. Na kama kuna mtu anawinda na wachawi, Bwana mtendee mema, piganie mtu huyo, piganie mwanamke huyo, piganie mama huyo, piganie baba huyo, piganie vijana huyo, piganie msichana huyo, piganie huyo mtu, piganie Yesu. Kwa hiyo Yesu unatosha, wewe Bwana unatosha, Mfalme unatosha, Jenerali unatosha, kimbilio unatosha, siko kwa dharura. Ni wewe Yesu. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili yako, tunakusanyika mahali hapa kwa ajili yako. Tenda Bwana, wewe umenituma, nimesema yale umetaka niseme. Mimi chombo chako nimesema, mimi chombo chako nimesema, mimi mtumishi wako nimesema. Bwana watendee, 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 watendee Roho Mtakatifu, watendee Roho Baba, watendee Roho uzima, watendee Roho Bwana, watendee Roho Kristo, tendee hiyo roho wewe Bwana, ponya mwili, ponya nafsi, ponya na akili, ponya kila mmoja wetu. Roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Pokea! Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Pokea funguliwa. Kwa jina la Yesu. Ora wako. Upokee. Yesu Kristo. Anatembea. Ora wako. Shetani akuache. Shetani akuache. Ora wako. Yanda. Kama kita. Pokea. Ya Yanda. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ufunguliwe. Ufunguliwe.